Simba kupanga mashambulizi haya. Nafasi sasa kwa Mbao. Haji Juma kapira moja ndani huku anacheza Ali Salim. Nafasi adhimu ya mapema kabisa kipindi cha kwanza wanapata Mbao, lakini uimara wa mlinda mlango Ali Salim unawasalimisha. Kindou deflect mpira mwingine ndani kurejea kambani. Ni Mbao ndio ambao wanatangulia katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na si mwingine anayewatanguliza ni Rajab Rashid. Anakaa na kutikisa kichwa chini Mzamiru Yasin Said haelewi kimetokea nini. Erasto Edward Nyoni, wakati Rajab Rashid akitanguliza Mbao katika uwanja wa Taifa dhidi ya Simba.
Ni kazi nzuri, mashambulizi mawili ya nguvu yanafanywa na Mbao FC na Ali Salim, unaweza kusema alifanya kazi yake, lakini mpira ule ulirudi ndani na unaweza kuona Mbao FC wamekwenda kushambulia kwa wingi. Mlinzi huyu wa kati Rajab Rashid, kiungo wa chini, unaweza ukamwona amekuwepo kwenye eneo sahihi kuweza kufanya rebound. Walinzi wa Simba unaweza ukasema Erasto Nyoni pamoja na Yusuf Mlipili hawakuwepo kwenye eneo sahihi kuweza kumsaidia Ali Salim ambaye alifanya juhudi zote kuweza kuzuia mashambulizi yale mawili ya nguvu yaliyofanya eneo la mwisho kuweza kupata goli.
Gadiel Michael, penalty, wakiwekwa karibu Simba katika nafasi ya kurejea mchezoni. Alitumia mikono Abdulrahman Said kumdhibiti Gadiel Michael Kamagi.
Nadhani hesabu zake kwenda kucheza mpira zilikuwa ni mbovu.
MK14, bao la 20, hakosagi ujumbe, hakuwa na huruma katika mkwaju wa penalty, alichagua hapa kumpeleka tu Rahim Shehe.
Meddie Kagere anaingia kwenye orodha ya baadhi ya wachezaji wachache ambao wameweza kufunga magoli 20 ama zaidi.
Erasto, pasi mpenyezo ile kwa Mzamiru Yasin Said Selemba, kona.
Mkoa maridadi sana.
Ibrahim Ajibu akakona ndani kwa Miraj Athuman Shefa, nyota wa zamani wa Vana Paluhengo Lipuli FC ya Iringa. Mashabiki wa Simba wanasema tulieni, bado muda, akitikisa kichwa Sven van der Broek kupongeza kazi ambayo ameifanya Sheva. What a header!
Alikwenda, aliwakimbia walinzi na kuwahi mpira kwenye engo ile ambayo ilikuwa ni ngumu kwa Rahim Shehe kuweza kuona mpira ule. Ushapu.